Kifanyike katika kuboresha michezo Tanzania. Dira ya Michezo Tanzania.
Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Dira ya Michezo. Dira ya Michezo hii leo imejikita katika ukumbi ama katika eneo la Mbagala Zakhem, ikijichimbia kwenye ukumbi mpya kabisa ambao ni wa kisasa wa Dar Live. Ukumbi huu mtazamaji, ambao bila shaka unauona hapo hivi sasa kwenye runinga yako, una mambo mengi sana. Sasa kufuatia hayo mambo ama vitu ambavyo vitakavyojitokeza kwenye kipindi hiki cha Dira Michezo, kumbuka tu tunazungumzia masuala ya michezo pamoja na burudani. Kwa hiyo leo hii Dira Michezo imejikita zaidi katika swala hili ama swala zima la burudani. Hapa kwenye ukumbi huu moja kwa moja ninao wazungumzaji ambao ni wageni wangu kwa siku ya leo. Yuko Abdallah Mrisho ambaye ni meneja wa ukumbi huu wa Dar Live. Pia yeye ameambatana na Mr. Zumba, bila shaka yeye ni Juma Mbizo, yeye ni meneja wa ama tuseme ni mratibu wa matamasha kwenye ukumbi huu wa Dar Live. Ungana nasi mtazamaji wa Channel 10 Dira ya Michezo kwenye kipindi hiki. Hawa watazungumza mengi sana, utaweza kufahamu vitu ambavyo Dira ya Michezo imevijia katika ukumbi huu wa Dar Live. Huu ni ukumbi wa kisasa kabisa mtazamaji, hata kama unavyoona hapo kwa nyuma unajidhihirisha kabisa pasi na kupoteza maneno mengi sana. Moja kwa moja hivi sasa tunaweza kuzungumza na Abdallah Mrisho, yeye ni manager wa Dar Live kama nilivyokwisha kujuza hapo awali. Abdallah, karibu sana. Juma Mbizo, karibu sana kwenye Dira ya Michezo.
Asante sana.
Mtazamaji hivi sasa anajiuliza Dar Live ni nini?
Dar Live ni ukumbi wa burudani. Tofauti na kumbi zingine, Dar Live ina mambo mengi. Kusema ina mambo mengi kwa sababu sio tu ukumbi wa burudani kwa ajili ya matamasha peke yake, lakini vile vile kuna huduma nyingine tofauti tofauti ambazo zinawahusu watoto na watu wazima. Ndani ya Dar Live unaweza ukaja na familia, kwa maana wewe mzazi pamoja na watoto wako, na unapofika basi watoto wana sehemu za kuchezea. Kuna michezo ya kila aina ambapo wanaweza wakacheza, na ikifika muda wa kuondoka kwenda nyumbani watakwambia kwamba wamefurahi, wamekwenda sehemu, wametembea, wameenjoy. Dar Live kwa mtu mzima ukifika pale, mbali tu ya kustarehe kwa kunywa, kwa kuburudika na vinywaji vya kila aina na vyakula vya kila aina ambavyo vinapatikana ndani ya Dar Live, lakini vile vile utapata burudani. Inaweza kuwa burudani ya muziki wa bendi live au muziki wa disco au na kuangalia matukio mbalimbali yanaendelea kwenye television zilizopo mle ndani. Kwa hiyo ni kituo, naweza kusema badala ya ukumbi tukasema ni kituo cha burudani, kwa sababu kina mambo mengi na tunaweza tukajivunia kwamba Dar es Salaam hapa inaweza ikawa ni mfano ya kumbi zingine zote zilizopo hapa.
Najua ndo dunia, rangi rangi na watu kwenye dunia wasoingiana lile. Najua ndo dunia rangi rangi le. Oh, na watu kwenye dunia wasoingiana lile.
Yeah. Yeah. Dar Live, baby. Yeah. Dar Live. Yeah. Yeah. Now, with that. Ni Dar Live. Mikono juu. Huyu ni Dar Live. Eh bana, kama ni mkali nyinyi mnapiga.
Na hata hivi sasa mtazamaji anaweza akajiuliza kuhusu Dar Live kuwa Mbagala. Pengine hili nalo mlitazama vipi kwa wakazi wa Mbagala kuileta huko
Tulitazama kwa mtazamo mmoja tu kwamba hakuna kituo cha burudani kizuri Mbagala, ingawa kuna wakazi wengi sana wa Mbagala. Tunaambiwa kwamba kwa wilaya ya Temeke ina watu wasiopungua 1,500,000, wilaya ya Temeke tu peke yake, ambayo Mbagala imo ndani yake. Na Mbagala kwa Temeke ndio unaweza kusema ni kituo ambacho kina wakazi wengi zaidi kuliko vitongoji vingine. Kwa hiyo walikuwa hawana kituo cha burudani kizuri kabisa ambacho wanaweza kabisa wakajivunia wenyewe kwamba wanakwenda kwenye tamasha ambalo wakifika kweli kabisa wanaweza wakaburudika. Wanalazimika kusafiri kwa umbali kidogo kwenda wilaya zingine. Kwa mfano, inapokuja swala la matamasha, tumeshazoea tunafanyia Leaders, kama sio Leaders labda tutafanyia Kunduchi au na kwingineko.
na kwingineko?
Kwa hiyo sasa kwa mtu wa Mbagala ambaye yeye anakaa huku maili kadhaa kutoka huko maeneo, inalazimika asafiri kwa umbali mrefu kidogo mpaka aende kule afike ndo enjoy alafu na kurudi. Sasa kwa kuliona hilo tukaona kabisa kwamba hapa itakuwa ni sehemu mwafaka kabisa ya kutengeneza kitu kama hiki. Na nashukuru kwamba wakazi wa Mbagala wameipokea na wanajivunia hichi kituo kusema kweli, kwa sababu ni kituo kizuri ambacho kimewasaidia sana, lakini vile vile kimekuwa kama mfano na naweza nikasema kwamba wamepata bahati kwa sababu walikuwa na kitu kimoja kikubwa sana ambacho wilaya zingine zote ilikuwa hawana, ambao ulikuwa ni uwanja wa Taifa wa kisasa, uwanja wa Taifa mpira wa kisasa. Na kwa mara ya kwanza vile vile wanakuwa na wenyewe wa kwanza kupata ukumbi wa burudani wa kisasa kuliko wilaya zingine. Kwa hiyo inawezekana mwanzo walikuwa nyuma kimaendeleo, lakini sasa hivi wanaanza kuwa wanakimbiza na wilaya zingine zinafuata.
Haya, mtazamaji wa Dira ya Michezo, hayo ni maelezo mafupi niseme hivyo toka kwa Abdallah Mrisho ambaye yeye ni meneja wa ukumbi wa Dar Live akitanabaisha mawili matatu juu ya toka pale awali ambapo ukumbi huu ulipozinduliwa. Hakika mtazamaji, unaweza ukakubaliana nami kwamba wakazi si tu wa Mbagala bali kwenye wilaya zote tatu za Temeke, Ilala na Kinondoni wameitikia kwa wingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vilinisukuma hata mimi kuja hapa kufanya hiki kipindi cha Dira Michezo ni mjumuiko wa watu tofauti tofauti kutoka wilaya zote tatu za Dar es Salaam, hasa wilaya ya Ilala, Temeke, sanjari na ile ya Kinondoni. Kwa hiyo watu wameitikia, na hasa upande wa huku Mbagala wenyewe wamesema kwamba wamevutika sana na ukumbi huu. Kiukweli kabisa ukiangalia mtazamaji, nakupa picha kwamba yanayozungumzwa hapa kwenye Dira ya Michezo hii leo ni sahihi. Sasa pembeni yuko Juma Mbizo, yeye ni mratibu wa matamasha ambaye hivi sasa anazungumza naye juu ya mawili matatu kuhusu mikakati hasa ya Dar Live kwenye ukumbi huu wa huku Mbagala Zakhem. Mikakati yenu ikoje ukiwa ni mratibu wa matamasha?
Asante ndugu mtangazaji. Ya kwanza kabisa sisi sote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuwezesha ndoto yetu hii kutengeneza ukumbi kama huu, na tumeanza 2012 kwa matamasha ambayo tumeanza hapa na wananchi waliitikia vizuri, na kizuri na cha kumshukuru vile vile Mwenyezi Mungu ni kwamba tamasha letu la mwanzo lililofanyika tarehe 1 ilikuwa tamasha la kuvutia ambalo halikuwa na dosari yoyote na hakukutokea purukushani yoyote, na vile vile hata chupa kuvunjika hapa ndani, kulikuwa na watu wastaarabu kinyume cha matarajio ya watu. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia wao wananchi hao waliokuwa wamekuja hapa na ambao watakuwa wanakuja, nadhani hao watakaokuja ambao hawakufika wataiga mfano huo. Patakuwa ni sehemu ya kuburudika, ya utulivu, na ya kuondoka salama. Kwa hiyo basi, kwa kuanzia wiki hii tunaendelea na burudani kwa sababu ile tulishaanza, na wiki hii tunategemea vile vile kuwa na burudani kuwaburudisha tena wananchi ambao watafika katika ukumbi wetu huu wa Dar Live, ambapo tunadhani tutakuwa na bendi live ya Extra Bongo ya Kamaradi Alichoki, tutakuwa na East African Melody, tutakuwa na Wanaume Family chini ya Fela Said Fella pamoja na vijana wake kina Dogo Aslay na wengine kina Temba Chege, wote watakuwepo hapa siku hiyo. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi nasema kwamba na huduma nyingine kama vile za watoto zitaendelea kama kawaida, na wazazi wawahi kuwaleta watoto wao ili ikifika saa 12 warudishe ili tuendelee na shughuli nyingine, kusiwe na usumbufu. Na last time hakukuwa na tatizo kwa kweli, wananchi walielewa na wakawatoa watoto, tukaendelea na burudani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na wale ambao hawajawahi kufika waje vile vile.
Na kimikakati sasa mmejipanga vipi ukiachana na hilo tamasha ambalo linakuja wiki hii, kwamba itakuwa ni mwendelezo wa matamasha kwa sehemu hii ama itakuwa mara chache chache? Sasa nyinyi mmejipanga vipi kwenye hilo?
Ya hii siku ya Jumapili tumeifanya ni siku ya Family Day ambayo itakuwa inajumuisha watoto na wakubwa kwa kuja hapa kuja kuburudika na kupumzika. Isipokuwa vile vile kutakuwa na matamasha kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na tamasha moja kubwa ambalo tunaweza tukawa na mwanamuziki mmoja kutoka nje au vipi, kadiri hali itakavyoruhusu. Lakini niseme tu kwamba kila mwisho wa mwezi watu wategemee tutakuwa na concert moja kubwa sana. Na vile vile ni kwamba bendi na vikundi na vijana wote hapa patakuwa ni mahali pao vile vile pa kufanya matamasha. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kufanya matamasha sasa na wanafikiria wananchi wa Mbagala watafika vipi, labda unakwenda kufanya labda sehemu ya mbali, lakini huku Mbagala ni kuna watu wengi sana na walikuwa wanakosa kweli, kama alivyosema meneja, walikuwa wanakosa burudani na inawagharimu gharama kubwa kufika huku. Kwa hiyo
Kwa kuwa elimu mwenzangu kupata, ila nguvu Mungu amekujalia. Zidisha juhudi katika kufanya kazi, kwani mtaji ulionao ni nguvu zako mwenyewe. Hosea Beti, nguvu zako mwenyewe. Mataja Chazi baba yeye mwenyewe, nguvu zako mwenyewe. Mateja Chazi baba, nguvu zako mwenyewe. Mwanamuziki yeye, nguvu zako mwenyewe. Mama lishe, nguvu zako mwenyewe. Mbeba zege yeye mwenyewe. Dr. Remmy Ongala, pole sana, Mungu akujalie yeye, akulaze mahali pema. Oh.